Marekani imejitayarisha kwa kile kinachoweza kuwa mashambulizi makubwa ya Iran au washirika wake katika Mashariki ya Kati mara tu wiki hii, msemaji wa usalama wa taifa wa White House John Kirby alisema Jumatatu. Kirby alisema Marekani imeongeza mkao wake wa jeshi la kikanda na kushiriki wasiwasi wa Israel kuhusu uwezekano wa kutokea mashambulizi yanayoungwa mkono na Iran baada ya Iran na kundi la Kiislamu la Palestina Hamas kuishutumu Israel kwa kutekeleza mauaji ya kiongozi wa Hamas mjini Tehran mwezi uliopita. Tunashiriki wasiwasi na matarajio yale yale ambayo wenzetu wa Israel wanayo kuhusiana na muda unaowezekana hapa, inaweza kuwa wiki hii, Kirby aliwaambia waandishi wa habari. Tunapaswa kuwa tayari kwa mashambulizi ambayo yanaweza kuwa makubwa, alisema. Israel imekuwa ikitayarishwa kwa mashambulizi makubwa tangu mwezi uliopita wakati kombora lilipoua vijana 12 katika eneo la Golan linalokaliwa na Israel, na Israel ikajibu kwa kumuua kamanda mkuu wa Hezbollah mjini Beirut. Siku moja baada ya operesheni hiyo, Haniyeh, kiongozi wa kisiasa wa Hamas, aliuawa mjini Tehran na kuibua viapo vya Iran vya kulipiza kisasi dhidi ya Israel. Kwa hakika hatutaki kuona Israel ikilazimika kujiandaa dhidi ya mashambulizi mengine kama walivyofanya mwezi April, lakini kama hilo ndilo linalowajia, tutaendelea kuwasaidia kujilinda, Kirby alisema. Pentagon ilisema Jumapili kwamba waziri wa ulinzi Lloyd Austin aliamuru kutumwa kwa manuari ya kombora kuelekea Mashariki ya Kati na kikundi cha wabebaji cha Abraham Lincoln ili kuharakisha kutumwa kwake katika eneo la Israel. Lakini afisa wa Marekani aliiambia Reuters kundi la wabebaji wa Lincoln kwa sasa liko karibu na bahari ya kusini ya China na kuna uwezekano wa kuchukua zaidi ya wiki kufika Mashariki ya Kati. Bei ya mafuta ilipanda kwa zaidi ya asilimia 3 siku ya Jumatatu na kupanda kwa kikao cha 5 mfululizo juu ya matarajio ya mzozo wa Mashariki ya Kati ambao unaweza kukaza usambazaji wa bidhaa ghafi duniani. Vikosi vya Israel viliendelea na operation karibu na mji wa kusini wa Gaza wa Khan Yunis siku ya Jumatatu, huku kukiwa na msukumo wa kimataifa wa makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza na kuzuia mgogoro mkubwa wa kikanda na Iran na washirika wake. Mimi ni Ino TZA.